Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana. Mimi naitwa Boniface Michael, ni kaimu mkurugenzi wa ukuzaji biashara au Trade Promotion, Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu naomba niwakaribishe. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikifanya majadiliano ya kibiashara baina ya nchi na nchi, kikanda na kimataifa, lakini pia kupitia majukwaa ya maonyesho ya biashara na misafara ya biashara, ikiwemo maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam ambayo yanafanyika kila mwaka. Tumekuwa pia tukiingia makubaliano na baadhi ya nchi au makampuni ya nje kwa ajili ya kupata fursa nafuu za masoko ya bidhaa na huduma zinazozalishwa nchini Tanzania. Lakini pia serikali imekuwa ikitumia ofisi za balozi za Tanzania ambazo ziko nje kwa ajili ya kufuatilia makubaliano hayo ambayo Tanzania imeingia na nchi hizo ili kuona utekelezaji wake unakwenda vizuri. Lakini kama mnavyofahamu, hivi karibuni hususan katika kipindi hiki cha mwaka jana baada ya tatizo la COVID-19, kumekuwepo na shida kubwa ya wafanyabiashara wetu ya kutapeliwa au kudanganywa katika biashara ambazo wanazofanya nje za kuuza au kununua bidhaa. Mathalan, mfanyabiashara anaagiza bidhaa kutoka nje, anaweza kaletewa bidhaa ambayo sio kwa maana ya viwango au asiletewe kabisa. Au mfanyabiashara amesafirisha bidhaa kwenda nje kwenye kampuni fulani kutokana na kampuni ambayo ameingia mkataba, lakini bidhaa ile inakwenda nje, halipwi ile fedha yake au analipwa kidogo. Kwa hiyo utapeli huu au udanganyifu huu umekuwa umeleta athari kubwa sana kwa wafanyabiashara hao na wengine kufilisika kabisa kimitaji. Lakini zaidi ya hayo umekuwa ukidhoofisha juhudi za Tanzania katika kukuza uchumi wake kwenda kwenye hatua ya juu ya uchumi wa kati. Hivyo basi, Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inatoa tahadhari kwa wafanyabiashara ambao wananunua au kuuza bidhaa nje ya nchi. Wasifanye hivyo kabla ya kuwasilisha taarifa au majina makampuni ambayo wanategemea kuuza au kununua bidhaa hizo, ili aweze kufanyiwa uhakiki, kujua uhalali wa hayo makampuni kama yapo au hayapo. Lakini pia wanaweza pia wakawasiliana na ofisi za balozi katika nchi ambazo wanazotaka kununua hizo bidhaa au kuuza hizo bidhaa kwa lengo la kujua uhalali wa hayo makampuni. Jana tulikuwa na kikao na wadau wa usafirishaji bidhaa nje, na wengi wamesema kwamba wafanyabiashara wetu wamekuwa hawatoi taarifa au wanachelea kutoa taarifa za biashara zao wakihofia kwamba makampuni mengine au wale wanaowapa taarifa watatoa taarifa zao za biashara na hivyo kupoteza biashara. Tunaomba kuhakikisha kwamba serikali ya awamu ya tano ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia wizara na taasisi zake itahakikisha kwamba taarifa zote za kibiashara ni siri ya huyo mfanyabiashara, lakini itahakikisha pia kwamba itafanya uhakiki wa hayo makampuni ambayo wafanyabiashara wetu wanataka kununua au kuuza bidhaa na huduma nje ya nchi ili kupata uhalali hayo makampuni na hivyo kuhakikisha kwamba biashara inafanyika vyema bila udanganyifu wala utapeli. Tunawahimiza wafanyabiashara wetu kama wana taarifa zozote au kama wana habari zozote wasiliane nasi kupitia info@tantrade.go.tz au watembelee ofisi zetu ambazo ziko katika uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Julius Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam, au pia ofisi yetu iliyoko Dodoma ambayo iko mtaa wa CBE jengo la Kilimo 5, au Ofisi yetu ya Zanzibar ambayo iko kwenye jengo la biashara pale Zanzibar kwa taarifa na maelezo zaidi.